Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Imekuwa ni kawaida sana sasa hivi kwa watu maarufu kujikita kwenye muziki ama kuingia kwenye filamu na vitu kama hivyo. And this time kwa moja kati ya masocialite wakubwa sana kutokea nchini Kenya, Huddah the Boss Chick, naye ameona kama ni muda wake sasa wa kuingia kwenye muziki. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media, mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, na ukaweza kujipatia kompyuta yako ama kifaa chako chochote cha kompyuta na mambo yakawa fresh kabisa. Sasa bana, sasa hivi mtu akipata umaarufu kidogo, alafu amepata umaarufu pengine sio kwa kupitia muziki ama kupitia labda filamu na vitu kama hivyo, anaamua kutumia fursa pale ambapo anaona watu wanamfuatilia zaidi. It's either aingie kwenye muziki afanye ngoma watu waweze kumfuatilia zaidi, au aijikite kwenye filamu na vitu kama hivyo, kwenye movies. Yes, sasa kwa upande wa Huddah the Boss Chick, yeye ameona ni muda wake sasa wa kuingia kwenye muziki. Of course ametumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kushare na watu kile ambacho anachokifikiria sasa hivi. Hii ni baada ya kuandika kwenye upande wa Insta story kwamba "Thinking of getting into music, lol, don't see any bad " ametumia maneno fulani kidogo, "female artist in Africa apart from like five I love." Sasa sijajua ni kwamba yeye anafikiria kuingia kwenye muziki au kuna mtu amemshauri aingie kwenye muziki. Yes, you never know. Lakini pia ni kwamba pengine labda kuna watu ambao tayari walishaanza kumshauri Huddah aingie kwenye muziki, which is yeye kwa upande wake labda haijakaa sawa ama ni aje? Sawa, mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheki kupitia ukurasa wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa freshi kabisa. Ni.